Yes, karibu kwenye EATV, EA Radio Digital kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Schneider na tuko na mrembo, niko na mrembo wa dunia hapa. Atajitambulisha anaitwa nani na ameshinda taji gani? Mambo mzima?
Mzima.
Okay. Labda nataka kufahamu kujua wewe ni nani, umeshinda taji gani?
Jina langu naitwa Winifrida Bryson. Mimi ni kiziwi mlemavu. Na nimesoma shule ya Mwanga, shule ya viziwi tu peke yake. Baada ya hapo nikamaliza nikaenda sekondari. Alafu sekondari ilikuwa ni mchanganyiko. Baadaye nikaenda chuo ambacho ni maalum, lakini viziwi walikuwa hawapo. Na mimi nimesomea masuala ya fashion huko Kenya.
Tumeona amebeba taji, amebeba tuzo na tunasikia pia amekuwa mrembo wa dunia, labda kwenye engo gani?
Ndio, nimechukua tuzo kwanza, nimechukua tuzo ya 10 bora ya upande wa photogenic. Alafu nimechukua ile ya top fashion ambayo ya pili ambayo nimeshinda kwenye upande wa masuala ya fashion. Na kwa hiyo tulikuwa kwenye nchi ya 57, mashindano yalifanyika nchi ya 57 na mimi nikashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tulishinda watu watatu tu, mmoja kutoka Botswana na mwingine kutoka Uingereza, alafu na watatu ni watatu, mtu watatu kwenye upande wa photogenic. Mimi nilikuwa tulikuwa watu watatu.
Sawa, hongera sana. Na ulipokeaje hii tuzo?
Ya, nilifurahi, nilikuwa na furaha kubwa sana, lakini Mwanza nilichoka baada ya, yani kutokana na hali ya hewa nilichoka, lakini baada ya hapo nilipata tunzo, hali ya hewa nilisahau, nikaanza kufurahi.
Tunajua mlikuwa warembo wengi mnaoshindania hilo taji. Wewe ni mtu gani ambaye ulikuwa unamhofia zaidi, kama wewe usingekuwa wa kwanza yeye angekuwa wa kwanza?
Ya, hofu nilikuwa nayo. Na mimi nilikuwa wa kwanza nifike Botswana. Kwa hiyo baadaye ikageuka, nikashangaa, nikaona nimepata mimi, nilifurahi. Nilifurahi sana.
Sapoti labda kutoka kwa serikali ilikuwaje mpaka umeenda umeshinda na sasa hivi umerudi?
Kweli nashukuru kipindi hicho cha nyuma. Kwanza naishukuru sana Wizara ya Utalii. Naishukuru sana TANAPA nipa mpaka nikafika Urusi. Na Wizara ya Utalii ndio ilinisaidia.
Kitu gani ungeiomba serikali iongeze kwenye kazi yako au kwa watu wanaokuja kupitia mtu kama wewe ambaye umeshinda taji hili hapa la mrembo wa dunia kwenye masuala ya fashion?
Mimi naomba niwaambie kweli serikali. Kwanza washawishi wadau mbalimbali, makampuni mbalimbali, wadau mbalimbali ili wanisaidie.
Ni mtu gani ambaye anatamani kukutana naye zaidi binafsi nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, na kwa nini?
Ya, kweli natamani sana kumkuta Mheshimiwa Mo. Yaani Mo Dewji, natamani sana, nataka nikutane naye, nizungumze naye yeye, shida yangu ambayo ninayo nataka nizungumze naye yeye. Vile vile maana nataka nina lengo la kufungua taasisi ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ambao ni viziwi.
Jambo gani la msingi zaidi unataka kutane na Mo uongee naye? Maana Mo tunajua ni mfadhili wa klabu ya Simba, mwekezaji. Unatamani kitu gani labda akusaidie au ushiriki naye Mohamed Dewji?
Mimi nataka nimwambie anisupport mimi kwenye masuala ya taasisi. Ule mwanzo wa kwanza taasisi yangu, basi hayo ni moja wa support.
Ya, warembo wengi wamepita, akina Wema Sepetu, akina Jokate, sasa hivi wamefanya shughuli zingine, wamekuja kwenye ustaa zaidi. Yeye labda anajiona wapi?
Na ni kweli naona kwa mfano kama Jokate, Wema, naona ni maarufu. Lakini na mimi lazima nijitahidi nifike huko. Mimi ndio mlemavu wa kwanza na nimeshiriki. Kwa hiyo kwanza haki ni sawa. Anaisikia na mimi mlemavu. Kwa hiyo nitafika huko pia.
Kipaji kingine ulichonacho mbali ya kushinda hili taji la urembo wa dunia, kipaji gani kingine ambacho ulichonacho?
Kipaji kingine ni kucheza mziki, choke, utanisaidia mtangazaji, choke si mchezo gani ni choke? Na kusoma vitabu.
Mpenzi wako, mchumba wako, mtu wako wa karibu, alijisikiaje au anakupa sapoti gani kwenye harakati zako hizi ambazo unazozifanya?
Ndio alifurahi, alishangaa kwamba yani mlemavu unashinda. Hii jambo la ajabu sana. Kwa hiyo na yeye ilikuwa sio ndoto yake, kwa hiyo alikuwa na, lakini amefurahi.
Mbona hujaja naye leo sasa?
Yupo kazini, yupo kazini.
Neno gani sasa ungependa kuambia Watanzania kwa kumalizia cha mwisho, kwa Tanzania wanaokutazama, wanaokufuatilia na wanaokujua, maana ushakuwa star sasa hivi, umepeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa ujumla?
Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli na waandishi wa habari nawashukuru sana, na Wizara ya Mambo ya Utalii naishukuru sana, na Mungu awabariki sana.
Tuonyeshe tuzo basi tuzione, tuonyeshe taji za matuzo yashikwe yaonekane. Sio kama tunawadanganya hivi. Tuko na mrembo mzuri sana. Amepoa, amependeza, tuzo ndo kama hizo hapo unavyoziona. Hii hapa imeandikwa Miss D Deaf Best Photogenic mwaka 2019. Na hii hapa moja imeandikwa Miss Deaf Top Fashion Model kwa mwaka 2019. Kwa hiyo tuzo mbili hizi zimerudi Tanzania. Mrembo mzuri, amepoa, amependeza. Bane, wewe pia tujua kufahamu jina lako ni nani? Tunajua tu ni mkalimani, labda unatoa support gani kwa mrembo wetu?
Jina langu naomba nitumie sen. Jina langu naitwa Tito Makombe. Mimi ni mkalimani. Ni mkalimani, nipo pamoja na Miss Deaf International Winifrida Bryson.